Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ambapo tunapata nafasi ya kuendelea kupata mfululizo wa vipindi vyetu tunavyokuletea kuhusu mafundisho yanayomhusu mama yetu Bikira Maria, tukiendelea na kipengele cha sala. Na leo tunaenda kuiangalia sala ya tunaukimbilia ulinzi wako. Sala hii tumekuwa tukisali mara nyingi, lakini naamini sio wote ambao tunafahamu kwamba asili, chanzo na mwanzo wa sala hii ni lini na ni wapi. Kwa masimulizi yaliyo rasmi ya kanisa kwamba sala hii ni miongoni mwa sala za mwanzo sana ambazo zinamtaja mama yetu kama mlinzi wetu na tegemeo letu katika majanga na katika hatari. Kwa ushahidi wa hilo tunapata maandishi ambayo yaliandikwa na mmoja kati ya baba wa kanisa aliyoishi huko Misri akiitwa Papias kwenye karne ya pili ya tatu. Yeye alitumia sala hii, na watu wengi Wakristo wa mwanzo wengi ambao walikuwa wanaishi kule Misri walikuwa wakisali sala hii, na mara nyingi walisali sala hii usiku walipokuwa wanajiandaa. Hivyo sala hii ilizagaa ikasambaa na hatimaye ikafika makao makuu ya Wakristo, yani ulimwenguni, na kule iliweza kuandikwa kwa Kilatini, ambapo kwa Kilatini sala hii inaitwa Sub cum Praesidium. Neno presidium kutoka Kilatini ina maana ya ngome. Ngome kama hizi ngome za kijeshi. Maria anafananishwa na ngome. Ni ngome ya namna gani? Ni ngome salama. Kwa wale ambao ni wanachama wa Legio ya Maria wanaelewa kwamba Legio ni jeshi, na ni jeshi ambalo lina ngome mbalimbali. Kuna presidium, kuna curia, kuna comissio. Hivi ni vikosi ama ni idara mbalimbali ambazo zinaunda jeshi la Maria. Naye Mama Maria akiwa kama kinara ama jemedari mkuu wa jeshi. Tunapomkimbilia Mama Bikira Maria kama tunavyosali katika sala ya tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu na kadhalika. Mfano wake ni kama kusema kambi ama ngome ndogo ambayo imetekwa labda na wapinzani ama imezidiwa mbinu na wapinzani, haiwezi na tutarajie kwamba ngome hiyo itaenda kuomba msaada katika ngome dhaifu kama hiyo, bali maskari watakimbilia katika ngome kubwa, ngome imara, ngome yenye mbinu ya kivita, mbinu ya mapambano na iliyokamilika katika kila idara ili kupata msaada. Ndivyo ilivyo sisi waamini. Sisi ni dhaifu na tunapigwa na mawimbi na tunakumbana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Hivyo tunamkimbilia mama yetu Bikira Maria aliye ngome salama, aliye ngome shwari, aliye ngome ya utulivu. Tufike kwake tupate kitulizo, tupate faraja, tupate amani. Wakristo wa mwanzo mwanzo walizoea kusali sala hii walipokuwa wakisafiri, na hasa wakisafiri katika maji kwa kutumia mitumbwi, mashua na hata ngalawa. Walisali wakiomba ulinzi na maombezi ya Mama Bikira Maria ili waweze kufika ng'ambo salama. Kumbe niwaalike nyote tujenge mazoea ya kusali sala hii tunapokuwa safarini, tunapokuwa masomoni, tunapokuwa katika kazi, tunapokuwa mahali pengine popote ambapo unaona tumeingia katika mashaka na wasiwasi, familia inapokuwa inayumba, migogoro ya kifamilia, ya ndoa, tukimbilie ulinzi wa mama. Tumuombe mama atuokoe, atupiganie katika yale mambo ambayo sisi yanatushinda, katika vile vilema ambavyo vinatuangusha. Mama atupiganie, atushike mkono, atuokoe na atufikishe salama kwa Mungu. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Amen.
Salamu, salamu, mama,